Tangu wakati wa utawala wa kifalme, viongozi wengi wa mataifa walichaguliwa kutokana na uimara wao, ujasiri na uwezo mkubwa wa kuongoza, lakini walikuwa na udhaifu, na udhaifu wao haukuwa bajeti ya fedha wala udogo wa majeshi walionayo. Udhaifu mkubwa ulikuwa ni wanawake. Hilo liko wazi. Watu wengi sana mashuhuri katika historia ya dunia walishuhudia anguko lao kupitia wanawake, na hata wale ambao hawakuanguka walikuwa wakipenda sana wanawake. Sasa hili halijaishia katika zama za kale tu. Marais wa sasa wa mataifa mengi si malaika na wala hawana tofauti yoyote, kwani wao nao wamekuwa wakizungukwa na skendo nzito sana kuhusu masuala ya wanawake. Sasa sitaki kuongelea kuhusu viongozi wa Afrika, kwani nafahamu uwepo wa watu wasiojulikana. Kwa leo wacha nikuletee marais wa Marekani ambao walikuwa na skendo za wanawake licha ya kuwa wengi walikuwa wameoa. Niamini mimi, kama bado hujajiunga na chaneli hii, unahitaji kujiunga nasi sasa, kwani kila video tunaiweka hapa ni nzuri na hakika utaipenda. Hivyo bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, John Kennedy. John Kennedy ni mmoja ya marais wachache wa Marekani aliyekuwa na mwonekano mzuri, kijana na aliyewavutia wengi. Ni wazi kuwa wanawake wengi sana walikuwa wakimpenda Kennedy, naye pia aliwapenda kiasi cha kuwa kwenye orodha ya marais wanaohusishwa na skendo ya uzinzi na usaliti wa ndoa yake. Inadaiwa Kennedy alikuwa na hamu ya ngono isiyo ya kawaida kiasi kwamba anadaiwa aliwahi kusema kwamba asipolala na mwanamke mpya kwa muda fulani kichwa chake humuuma. Na pia anadai baba yake aliwaambia yeye na mdogo wake Robert kuwa walale na wanawake kadri wawezavyo. Kennedy anasifika kuwa na uchaguzi wa wanawake wa kila aina, kuanzia wanawake maarufu kama Marilyn Monroe, wafanyakazi wa White House, makahaba, wanenguaji mpaka mashushushu wa serikali nyingine. Kennedy anadaiwa kulala na wanawake kila kona ya White House mpaka kwenye kitanda chake na mke wake, na alipokuwa akiwachoka wanawake wake alikuwa akiwagawia wafuasi wake. Ndiyo maana iliaminika kuwa baada ya kumchoka mwigizaji Marilyn Monroe alimwachia mdogo wake Robbie afaidi. Tabia hii ya Kennedy kulala na wanawake hovyo haikuwa na madhara kwa afya yake tu, kwani anadaiwa kuambukizwa magonjwa ya zinaa mara nyingi mpaka akawa sugu, na magonjwa mengine anadaiwa kumwambukiza mke wake Jackie ambaye alianza kupata tabu ya mimba kuharibika. Tabia zake zilikuwa na madhara kwa taifa pia, kwani wanawake wengine aliokuwa nao walikuwa ni mashushushu au wanawake wanaofanya kazi kwenye magenge ya kimafia. Alikuwa akionywa mara kwa mara kuwa anaweza kurekodiwa na wanawake hao na ikaleta shida kwenye uongozi wake au taifa kiujumla, lakini Kennedy hakusikia mpaka pale inapodaiwa alirekodiwa kupitia Marilyn Monroe, na tepu hizo za kurekodiwa kwake mpaka leo zinadaiwa kuwepo. Secret Service ambao ni watu wake wa usalama walikuwa na kazi kubwa sana ya kuhakikisha mke wa Kennedy hamfumanii mumewe anapokuwa na wanawake wake White House, jambo linalodaiwa kushusha morali yao ya kazi, kwani hawajapata mafunzo kwa ajili ya kumzuia mke wa rais asimfumanie rais, bali walipewa mafunzo kwa ajili ya kumlinda rais dhidi ya hatari halisi. Namba 2, Lyndon B. Johnson. Achana na unachokiona kwenye taarifa za habari, viongozi wakiwa wamevaa suti wakitoa hotuba mbalimbali. Kuna mengi ambayo hutokea nyuma ya pazia. Unaweza kuniuliza kwa nini mambo haya yalikuwa hayatangazwi sana? Ni kwa sababu vyombo vya habari vya nchini Marekani wakati huo havikuwa vikiruhusiwa kisheria kuongelea upande huo wa viongozi wa nchi. Lyndon alikuwa makamu wa rais wa John Kennedy, na baada ya Kennedy kuuawa akachukua madaraka kama rais. Huyu naye nadhani hakurithi urais tu, bali hata tabia za Kennedy, kwani naye alikuwa akipenda sana wanawake. Anadaiwa kuwaambia wafanyakazi wake wa kiume wawe wanamtafutia wanawake wenye makalio makubwa. Kuna wakati inadaiwa alikuwa akiutoa uume wake ambao inasemekana ulikuwa mkubwa sana, na kuwauliza stafu wake kwamba je, wameshawahi kuona kitu kama hicho? Lyndon alikuwa na mke mzuri aliyeitwa Lady Bird Johnson ambaye pia inadaiwa alifahamu sana mambo anayoyafanya mume wake, lakini aliamua kukaa kimya ili maisha yaendelee. Tofauti na Kennedy, Lyndon anadaiwa kutowatupa wanawake wake baada ya kuwa na mahusiano nao, bali alikuwa akiwahudumia na kuwajali.
Hata ilipotokea watu walipoanza kuongelea kuhusu mahusiano yake ya kingono, Lyndon alisema anajali maoni ya umma isipokuwa kwenye mambo mawili tu, magari na wanawake. Namba 3, Bill Clinton. Skendo za ngono za marais wengi hubakia kama fununu tu, lakini kwa Clinton mambo yalikuja kuwa mabaya sana, kwani kila kitu kilikuja kuwa wazi tena kwa uhakika. Mwaka 1998 Clinton alikuwa na kesi akidaiwa kuwa na mahusiano na binti wa miaka 24 aliyeitwa Monica Lewinsky, ambaye alikuwa White House kama mfanyakazi wa kujitolea na baadaye akapata kazi katika mwaka 1995 mpaka mwaka 1997. Baada ya muda, binti huyo akawa na mahusiano ya kimapenzi na Bill Clinton. Taarifa hizo zilipoanza kuongelewa kwenye vyombo vya habari, Bill alijitokeza kwenye televisheni na kukanusha taarifa hizo akisema, "Sijawahi kuwa na mahusiano na mwanamke huyo." Licha ya kukanusha taarifa hizo, Monica alikuja kumsimulia kila kitu mfanyakazi mwenzio wa White House aitwaye Linda Tripp, ambaye bila Monica kujua alikuwa akirekodi mazungumzo yao kupitia simu. Inadaiwa wakati mahusiano yao yanaendelea katika kipindi cha mwaka 1995 mpaka mwaka 1997, Monica na Clinton waliwahi kushiriki tendo mara 7, na kwa mujibu wa Monica, katika hizo mara 7 zote, mke wa Clinton, yani Hillary, alikuwepo White House kwa muda fulani. Kitendo cha Clinton kukataa tuhuma hizo kilifanya mchakato wa kumshtaki uanze, na endapo kesi hiyo ingefanikiwa, basi alitakiwa kuachia madaraka. Kesi ya Clinton na Monica ni moja ya kesi kubwa sana za usaliti wa maraisi kiasi kwamba imetengenezewa filamu na documentary. Namba 8, Donald Trump. Donald ni mmoja ya marais wa Marekani aliyekuwa akitazamwa sana kuanzia kwenye uongozi wake mpaka kwenye maisha yake binafsi. Yeye naye hajanusurika katika skendo za ngono. Mwaka 2016 wakati Trump akiwa mgombea wa urais, alinusurika kuharibu kampeni yake baada ya video kuvuja akionekana kujisifia kufanya matendo ya kingono yenye kumdhalilisha mwanamke. Lakini bahati ikawa yake, akashinda na kuwa rais. Lakini huo haukuwa mwisho wa fununu hizo, kwani mwaka 2018 ilikuja kuwekwa wazi kuwa mwaka huo 2016 mwanasheria wa Trump alimlipa mcheza filamu wa ngono aitwaye Stephanie Clifford maarufu kama Stormy Daniels ili akae kimya na kutokusema lolote kuhusu mahusiano yake ya kimapenzi na Donald Trump yaliyotokea mwaka 2006. Mwanamke huyo alipokea pesa na kukaa kimya, lakini baadaye mwaka 2018 alikuja kuweka wazi kuwa walikutana na Trump katika kiwanja cha golf na baadaye wakalala pamoja, jambo ambalo Trump amekuwa akilikataa wakati wote. Asante kwa kutazama video hii. Listi ni kubwa sana, lakini kwa leo unaweza kubaki na hawa. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.